Naam, katika utangulizi wangu tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mchezo huu wa American Football studioni na rais wa shirikisho la mchezo huu American Football nchini, George Alwanga. Tangia miaka ya awali tulipokutana hadi sasa mchezo umekuwaje bro?
Tumekuwa na of course changamoto hapa na pale, lakini tangia tupatane ile wakati tulikuwa tuna promote ile tackle football, ile tunavaa helmet, shoulder pad.
Naam.
Tulikuja hapa tukaonyesha vile huo mchezo unachezwa na ile wakati pia tulikuwa kwa very few universities. I think tulikuwa na probably four teams, but sasa hivi tumeintroduce, kuna hii mchezo hii pia inaenda Olympics, inaitwa flag football. Ndio maanake tumekuja na mshipi, yeah.
Ah, flag football.
Inaitwa flag because hizi zinakaa kama flag zenyewe, ukiona zinapepea kule wachezaji wakicheza, wakikimbia hapa kule. So tangu hiyo nyakati tumekuwa na timu kama nane zile ziko kwenye university wanacheza hii flag football and then kama University of Nairobi, jamaa hapo wana represent Jomo Kenyatta University, and then kuna Technical University.
Vyo vipi? Nakuuliza makusudi bro, nipatie hiyo list eh? Nakuuliza makusudi eh?
Yeah, kuna Technical University of Mombasa and then kuna Maseno University, kuna Masinde Muliro University, Kabianga, Great Lakes tulienda huko lakini naona walilegea kidogo, kwa hivyo tutarudi huko tuwazindue tena. And then Kaimosi tulifika and then Multimedia pia tulienda huko tukazindua huu mchezo miaka kama 4 iliyopita, lakini naona pia walilegea kidogo and then USIU pia walikuwa na huu mchezo.
Ah, thanks. Bro. Ah, sasa bro, karibu guse mlima.
Tumetanda sisi.
Bro, show imesha. Ashasema USIU. No, we are done now, we are done. Walichukuliaje mchezo huu?
USIU walikuwa very positive.
Hivi viewers wa?
Yeah. Walikuwa very positive I mean, hii ni ile mchezo yani si ati watu wanaielewa vile, ni mchezo mgeni kabisa hii Kenya.
Mgeni eh.
So inategemea tu vile kuna wale wanafunzi wale wameona TV, wameona mchezo kwa TV, so wanakuja wana try kuendeleza wenyewe kwa wenyewe. Maanake pia hatuna makocha wale wanatosha kwenda kwa hizi vyuo. So yes.
Maanake ndio nataka kuuliza, American football ni mchezo wa Marekani kama jina ilivyo.
Ndivyo. Yes.
Mbona msichukue wakufunzi pia jejua wasaidie waje angalau wapanue mchezo huu?
Mwaka wa 2016 tulikuwa na makocha kama sita wale walikuwa wamekuja huku Kenya na walikuwa wamekuja shughuli zao tu za kimishonari ya kanisa, lakini hiyo wakati pia waliweza kutusaidia yani kutufunza huu mchezo, na sasa hiyo wakati ndio walifunza watu wengi sana kuwa makocha.
Naam.
Hasa baadhi ya hao vijana waliendeleza huu mchezo hapa kule, lakini kupata makocha kutoka Amerika wakuje huku kukaa huku na wafunze huu mchezo ni senti, ni senti.
Ni ghali pia senti, nahitaji senti eh.
Hata maisha yao unaelewa ni maisha ya juu kidogo, so sisi tunang'ang'ana tu vile tunaweza.
Vile mnaweza
Na sasa hivi kuna majamaa wawili, mmoja ni kocha wa JKUAT Sparrows anaitwa Moses Waweru na jamaa mwingine ako kule Western anaitwa Joseph Bahati, rafiki yangu sana. Wale majamaa wawili walipata chance ya kwenda international, wakapata training ile kuwa makocha wa kimataifa. So hao wajamaa wawili ndio sasa wamerudi Kenya na wameanza kuweka workshops hapa kule za kuelimisha makocha na marefa. So tunafanya yani ile inaitwa capacity building kwa kimombo, si ndio?
Vile kwanza, si ndio? Michael Odhiambo, mbona ukaamua American football? Naangalia kimo naona wazacheza vikapu, Nkulu Kashibu wazacheza magongo, yani hockey. Mbona American football bro?
American football inanipa, I'd say, changamoto, which is kwa kimombo which is more of a challenge yenye it's interesting, so kuijua na kuicheza, na pia iko na nafasi nyingi kwa vijana, so yeah.
Uko chuo gani?
Iko Jomo Kenyatta.
Oh, JKUAT.
Yeah.
Ah. JKUAT, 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 JKUAT.
Yes.
Ah, sawa. Unajua mimi akili yangu ni Juja, akili yangu unajua ni Thika Road kwa sababu ya USIU.
Juja Road, Juja. Tembea tembea ukuje viwanjani uona vijana wakifanya mambo yao.
I know bro, bana. Kuzeeka. Ian, wewe na wewe pia ukapendezwa na maanake, angalia mwili wako bwana, ni raga tu, hata vile unavyoshika huo mpira ni rugby bro. Mbona bro, huyu mchezaji wa rugby bwana, mbona unampatia ni American football bwana?
Tulianza kucheza hiyo like the tackle football Ilikuwa it's more of the same na rugby. Sasa afu tukaintroduciwa hii. So tulianzanga kucheza hiyo tackle.
President,
Yes sir.
mchezo bila talanta chipuka hizi changa au hauna mchezo. Sijui kama kuna sera zozote ambazo umezitilia maanani kuhakikisha kwamba angalau hawa wakisha staafu, maanake ni rahisi kufunza ule mdogo primary school wale polepole, alafu anakuwa na ule mchezo kuliko kuanza na wakubwa tayari ambao unaona tena.
Ndivyo. Ndivyo.
Sijui kama kuna hiyo mipango.
So kuna mpangilio. Last week Friday tulikuwa Western. Tulikuwa tumelaunch huu mchezo huko kwa high schools. Target ilikuwa kupata 20 schools na ni kitu tulianza kupanga mwaka jana.
Naam.
Luckily tulipata 10 schools zilikuwa willing ku embrace hii sport. Tulienda huko na tulisaidiwa na wafadhili wetu international organization wanaitwa NFL, NFL International.
Okay.
Walitusaidia wakatupatia hizi mipira. Unaona hizi mpira umeshika, maanake unaona huu mpira ni mdogo ukilinganisha na huu hapa, ziko size tofauti kadhaa kadhaa.
Pesa ngapi tuseme? Mchezo ni expensive, ni ghali?
Hii flag football version ni way cheaper because huu mpira mmoja ni 5,000.
Mpira huu mmoja ni 5,000.
5,000.
Aha.
Manake hii ukiona hii ni leather, pure leather, alafu hii ni composite leather, ile imeundwa kwa lab. Lakini so huu mpira mmoja ni 5,000, alafu hizi mishipi kuna zile zinauzwa kuanzia 1500 to, inategemea ukipata zile zimewekwa lebo, zimebrandiwa material tofauti, pia zinaenda na bei kidogo.
Alafu naona maglove glove tena.
Huyu ni mchezo wa Amerika, so lazima madoido pia tuweke hapa kule, na hata wamesahau tu zile gogo zao because flag football unaweza cheza yani hata na kofia kama umefunga kofia because inaonekana kuwa mchezo wa kistaarabu.
Eh, bro, mna madoido kweli.
Hata pia beach football pia unaweza cheza tu mchezo. So hizi zinawasaidia tu ile kushika grip, ndo akirushiwa hii mpira ikiwa moto, anashika tu inakuwa rahisi.
Grip ile angalau.
Yes.
Kuna mashindano yote ambayo mnajiandaa pembeni, ulikuwa unazungumza kuhusu pilot program, nafikiri shuleni pia, sijui zungumzia kidogo kuhusiana na hayo.
Yeah, so hiyo pilot program tumefanya na 10 schools in Western na Chavakali walikuwa the host of the entire event.
Joji, usibaki Western sana unajua.
So wacha tu nikueleze kiufupi tu.
Wengine wetu sasa okay, sasa sisi watu wa Coast. Sisi tubaki na beach yetu. Oh, no, bro, what is he saying?
Tulileta beach flag, ilikuja Coast, ilikuwa huko last, ilikuwa March, eh?
Yeah.
Tulikuwa huko March tukafanya beach flag. But anyway, the reason tulienda Western ni because of the reception of hizi, unaelewa hizi michezo. Kila mtu ako very hyped about aggressive sports.
Very receptive.
Juu pia wenyewe unaona wamekula, hata ukiniangalia pia mimi sikai mbaya, sivyo? So anyway, so with the 10 schools, mpangilio ni kwamba vile tumefanya hiyo pilot, tuliwapatia mpira, tukawapatia hizi flags, alafu walimu wao pia wakafunzwa, wakaelimishwa how to coach them and then wataendeleza mchezo kwa angalau miezi 3 and kisha tutafuatilia na mafunzo mengine hapo katikati and then tunaomba kwamba by the end inafika August tutakuwa tume set up championship ya Western.
Okay. Maanake nataka kuuliza kama kuna mipango ya ligi pengine ama mashindano yote, sio tu watu wanafanya mazoezi na hakuna.
Now ndivyo. So hiyo ya high school hiyo iko mpangilio ni August itafanyika. Na tukikuja kwa shule za msingi tulianza nao 2023 na hapo tulifanya Nairobi. Sasa unaona tulianzia Nairobi na shule za msingi na tukafanya shule 11. And then huu mwaka pia tutaendeleza kuleta wengine ndani, manake inategemea na zile shule zinataka huu mchezo. Manake bado tuko kwa ile, yani tunauza sera ya huu mchezo. Ndio manake lazima tuende pale tununue hizo mipira, tulete hizo na tufunze makocha. Kwa hivyo progress itakuwa polepole, lakini natumai kwamba miaka 2-3 ijayo watu watakuwa wameembrace huu mchezo na wanacheza kila mahali.
Bro, how is it juggling the sport and academics? Because I remember I used to play football na nilikuwa wakati fulani inakuwa vigumu, maanake uko na lectures alafu pia at the same time coach anakutarajia uwanjani. So, but lakini niliweza, ndio maana niko kwa sport.
Ndio maana uko hapa.
Lakini nilikuwa na wakati fulani kuna changamoto bana.
Kwa kweli ni vigumu, lakini as a sports person you have to, lazima utenge muda wa kucheza na wa kufanya kilichokuleta chuoni.
Unatenga muda.
Naam.
Na ukijiangalia maanake kama mchezaji kuna umri wa michezo wa si mkubwa sana. Kuna wakati fulani kama ukifika kama miaka 30 na kidogo tayari unaanza kufikiria kustaafu, uona unataka kutoka katika mchezo. Sijui Nyinyi mnajionaje kwamba huu mchezo mnajipatia miaka mingapi, pengine mfike wapi? Mna malengo yote pengine?
Naam, malengo yapo kwa vile sahi kwa muda huu shirikisho imeweka mikakati ya kutrain wanafunzi about coaching na pia kuwa marefari. So at the end of the period nikimaliza shule au nikifika ule umri ambao naona naweza staafu, naweza ingia into coaching.
Kuna transition.
Yeah.
Bro, mkizungumza tu na wenzako, wachezaji wenzako, wanasemaje kuhusiana na mchezo huu hapa nchini? Na kuuliza hivyo maanake huwa anasema mvua kiatu anajua panapobana. Kwa hivyo wewe wachana na federation, wachana na rais, wewe ndio unacheza bwana. Labda magwanda fulani unafaa kuwa nayo hayajafika kule mashinani, hivi ma gloves sijui nini, mikanda hii haipo, mipira labda haipo. Mkizungumza na wachezaji pengine wanasemaje kuhusiana na mchezo huu?
Wanasema they are happy about the sport. Alafu kwa sababu federation, hii shirika letu limeka, like last time before tulikuwa tunacheza lakini hakuwa na ligi. Sasa hiyo wameweka ligi, so kuna competition. Sasa kama sasa tuko na rivals na university ya UN. Sasa tunaona sasa kuna hiyo adrenaline every time tunapatana nao, kuna adrenaline, yeah.
President, hakuna zuri lisilokosa dosari.
Ndivyo.
Unaona? Hakuna mchezo ambao hauna changamoto zake. Kuna changamoto zote.
Zipo kwa wingi sana. Manake
Bro, muonekane kama you know you guys are Americans, man. Mmesema mwenyewe bro.
hapo umenipata ndio, lakini changamoto zipo. Vile nilikuwa nimeeleza hapo awali, yani hata kama kupata hizi mpira hazipo Kenya. Manake sasa uzuri tu nimejaliwa mimi naishi kule Amerika. So nikipata muda wa kuja Kenya nakuja nazo.
Una kuja na
Alafu sasa umoja hizi vitu mimi nanunua na pesa zangu. Alafu kisha nikifika pale na napeana kwa shule na pia wale majamaa pia wanacheza, alafu wanaendelesha mchezo. So ni kama tu personal initiative yangu yani.
It's just for the love of the sport.
For the love of the sport, because huu mchezo yani ulinipatia an opportunity in life. And
Maana nilikuwa nakuuliza ulianza vipi mchezo huu bwana wewe, kipi kilichokuvutia katika mchezo huu?
niliona tu
Ama ulienda Marekani uka
la sivyo. Actually huu mchezo ndio ulinipeleka Amerika mimi. Lakini kulikuwa tuna wakati nilikuwa pale nyumbani na watch movie. Kuna movie inajiita I think Gridiron something. I forget the title, but ilikuwa movie ya The Rock na wale vijana wa ni Watukutu. Sasa The Rock alitumia hiyo hii mchezo.
Huyu The Rock mmoja tunajua The Rock, The Rock is
The Rock, yes. What's cooking, yes. So huyo The Rock alitumia huu mchezo kutransform maisha ya wale vijana, so ikanivutia sana na hiyo theme. So mi vile nilienda University of Nairobi nikapata ujumbe kwamba wanataka kuintroduce American football. Sasa hapo hapo tu mi nikaenda nikasema mimi nataka kucheza huu mchezo. Na nilikuwa kwa wale walichukuliwa kufanya the pilot in Kenya.
The pilot.
Sasa vile ule mzungu alikuwa anaitwa Tom Kelly alikuja akatupatia magwanda pale, tukafanya demonstration, tukaenda Uganda tukacheza, Uganda wakaja hapa tukacheza, tukafurahia mchezo. Na mi personally niliona ni opportunity kubwa sana mtu kujitolea, manake ule jamaa anasema aliuza nyumba yake akajituma akaja Afrika kuanzisha huu mchezo. Sasa mimi nikachukulia personal sana, nikasema I'll continue with the dream.
Siku za usoni pengine?
Yeah, I mean, haijulikani huku mbele, haijulikani vile mambo itakuwa, lakini tunatarajia kwamba mchezo utaendelea ku expand to other regions. Alafu tutachukua pia all the categories. Unajua sasa tumeenda primary, tuko high school. Kuna pia wanadada huu mchezo wanacheza. Huu mchezo wanacheza. Alafu pia kuna sasa mashindano kama East Africa, kutakuwa na East Africa Championship November na December. Alafu this year June kuna hiyo Continental. Tunajaribu kuongea na ministry pale tuone kama tunaweza pata msaada, tutume huko team hata kama ni ya wanaume peke yao ama wasichana peke yao, maanake ni chanzo sasa kukaribia Olympic qualification come 2028.
Wizara anasemaje? Wizara ya michezo kuhusiana na mchezo huu?
I mean, wanauelewa, maanake mi niliwasumbua sana kusajili huu mchezo, niliwasumbua sana. Tuling'ang'ana nao kwa muda, so hao majamaa wanajua sura yangu vizuri sana, wanajua mimi ndio najaribu kusukuma huu mchezo na walisema watatusupport iwezekanavyo, ingawaje wako pia na challenges. Unajua pia wizara ya michezo wako na budget limitation, lakini tuliwaambia wakitusaidia maybe kuprovide kitu moja hapa kule, na sisi tunaweza reach out to the corporate tuone kama Mtu anza kuja atusaidie kusukuma vijana waende wacheze. Manake this is the only opportunity we have.
Haya, kabla kuna mapumziko sijui tufanye moja ingine. Kuna
Sasa wewe ndio utakuwa ule unakimbia huko mbele urushiwe ama unataka uende na mpira?
wacha mimi na mimi naenda ni kama naenda kabisa.
Upite na kamera.
Napita na kamera.
Sawa. Hii ni ya vijana wadogo, hii ni senior hii. Hii ni junior.
Lakini bro sasa, bro na George uko na madharau sana. Yaani sasa unanipatia mpira mdogo. Mbona unanipatia mpira mdogo sasa?
Nakujulisha tu ndugu yangu, nakujulisha tu.
Ah. Hebu tu
Sasa hapa nasema down set, so wewe utakimbia tu straight, alafu rudi ndani then
Sasa nakimbia, nakimbia afu na upate kule.
ukienda tu straight hapo alafu rudi hivi. Hiyo inaitwa 5 in, maanake unakuja ndani ya uwanja.
Ah.
So inaitwa 5 in. So ukikuja tu hapo nitakurushia utapata.
Ah. Sawa sawa.
Ready, set, hut. Ungekushaenda.
Bro, si mimi Penzi mtazamaji, ndio utamu huu wa makala ya Zilizala Viwanjani, manake tunatangamana na vitengo vyote vya michezo nchini.
Ndio hivyo.
Hii leo tuko tunaangazia mchezo huu wa American Football na rais wa shirikisho la mchezo huu George Alwanga ametutoa taka kuhusiana na mchezo huu. Anasema huu mchezo bwana unazidi kushika kasi nchini na bado kuna mashindano mengi, alafu akagusia gusia kuhusiana na vyuo ambavyo vimeukumbatia mchezo huu kiwepo chuo cha USIU, au sio? Sisi ndio tuko bwana. Mpenzi mtazamaji, narejea baada ya muda usio mrefu, usicheze mbali. Haya ni makala ya Zilizala Zilizala Viwanjani. Shabash.